Katika nyanja nyingine ni tasfiyatu sunna min albid'i wal muhdathat, ni kuisafisha sunna kutokamana na bid'a na mambo mbalimbali ya kuzuliwa. Sunna ibaki nyeupe, bid'a ziondolewe. Walau kariha almubtadi'a, hata kama wakichukia watu wa bid'a, wakawaita watu wa haki na watu wa sunna kwa majina mbalimbali kwa ajili ya kuwachafua. Watu wa sunna wasimamie misingi ya kuisafisha sunna, kuziondosha bid'a. Tusichukie wala kurudi nyuma tukipewa alqab za kutufanya tuiache kazi hii. Mawahabi wale hawataki undugu, wale msimamo mkali, wengine wasiojielewa, Al-Qaida wale Daesh na mfano majina haya. Kwa sababu unaitetea sunna, usiogope alqab. Lazima sunna itakaswe na bid'a zilizoingizwa. Tuna bid'a nyingi, bid'ul mawalid, bid'a za maulidi tunazo tele katika jamii, sherehe za mazazi ya Mtume. Mtume hakufundisha mambo hayo, wala hakufanya, wala masahaba zake hawakumfanyia baada yake alayhi salatu wassalam wa radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini leo ni sehemu ya dini maulidi, dini kubwa hiyo, inaadhimishwa kitaifa na kimataifa. Lazima tukemee bid'a hii, sunna ibakie imeng'aa. Bid'u takhtimat, bid'a za mahidma, na watajia mambo ambayo mnayajua. Watu wanaona hiyo ni sehemu ya kuwakirimu maiti na ni katika sehemu ya wema na kuwakumbuka wazazi wako na jamaa zako waliotangulia, kumfanyia khitma. Na mtu anafanya kwa moyo safi na anajitolea sadaka mbalimbali. Siku za khitma watu wanakula bwana, pilau za pikwa, chai za pikwa, maandazi na michuzi ya kuchovya. Mtu anajitolea nini? Nina khitma bwana, nina hauli bwana ya mzee wangu, hauli ya mama bwana, tumekutana ukoo mzima, dua bwana. Watu wameaminishwa kwamba hiyo ni dini na hiyo ni namna bora ya kuwakumbuka marehemu na kuwaenzi. Na mashekhe wa bid'a wanatononoka na wanapiga hela hapo, wanapiga hela na viwango vya tofautiana kama tunavyosema vya kulipwa katika khitma. Utaangaliwa uwezo wako na ulivyojipanga. Wale wenye uwezo khitma zao zinakuwa za nguvu zaidi na visomo vina mbwembwe nyingi zaidi. Ha? Si mmetoka huko? Lakini mtu lofalofa tukabwela, chap chap tu. Alam nashraha 3, Ikhlasi 7, Fatiha. Naambiwa lete chai zako na visheti hapa, huna cha kutupa, chai ya rangi. Hawana hata uadilifu kwenye huo uzushi wao. Lazima tupige vita mambo haya.